Tuzungumze vizuri majumbani kwetu na wake zetu, tuwabebe, tutoke. Maybe anaweza akabadilisha mambo mengi sana, na ukizingatia pia kuna haja ya wake zetu kuwakutanisha pamoja, eh?
Ni kweli, ni kweli.
Mnasemaje?
Umeongea kitu kikubwa sana, na kwenye hilo tu tena uzuri wake ni kwamba hatujapataga sisi muda wa kutoka sisi kama familia, yani tuna familia zetu, unajua tena ona, yani familia zetu tukatoka tukaenda sehemu tukakaa tukaongea, lakini uzuri kwamba sisi tuko watu wanne bwana, safari yetu haiwezi kukamilika.
Yeah.
Nawanda yuko wapi?
Nawanda.
Wewe Nawanda wa nini na wewe? Asiye kuwepo na lake halipo. Nawanda. Yeye yuko wapi hapa sasa? Afu unakuwa unamtetea sana yule bwana wewe.
Madamu. Ni sawa unachosema ni sawa, lakini kiukweli sasa hivi ndugu yetu amekuwa ni mtu wa kujitenga sana, anapenda sana kubaki mwenyewe peke yake peke yake. Sasa sijui shida ni nini, ama kaka mkubwa umewahi japo ku yeah.
Mi nimezungumza naye, na anachokisema Nawanda kwamba kwa sasa ameamua kufocus kwenye kujenga maisha yake upya, kitu ambacho mi namuelewa kwa sababu amepitia mengi. Kwa hiyo kama anahitaji space kwa ajili ya kujijenga, I think ni kitu cha busara sana apewe hiyo nafasi, lakini end of the day sisi ni kaka zake, kwa hiyo mwaliko ataupata, ataambiwa akiona kuna haja ya kujoin.
Bo, sikiliza. Sikiliza. Angekuwa anataka kwenda huko na sisi angekuwepo hapa.
Hii idea sasa imekuja hapa hapa, idea imekuja hapa.
Asiye kuwepo na lake halipo.
Wewe unambishia kakako?
Tulia basi, tulia basi, ataambiwa akiamua kuja atakuja.
Oh, kwa mjeuri. Aje. Au kama sisi tunaona shida huu kama hataki, tumwambia shemeji, mwambie. Anapindua, sikaoa. Sasa ngoja asikie kauli ya mkewe.
Mkeo ndo tunamwambia amkaribishe shemeji yake. Adamu,
Ujifanya mjanja. Kwa kutangulia sisi.
umenywea leo?